Mama mmoja katika eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega, amempa mtoto wake jina la daktari aliyeokoa maisha yake kwa kumweka damu yake alipokuwa akifanywa upasuaji.
Mtoto huyo sasa ana umri wa miaka 2 na uhusiano kati ya familia hiyo na daktari unaendelea kuimarika.
Chanda chema huvishwa pete. Hii ni hatma ya Daktari Habil Wesonga ambaye sasa ametunikiwa heshima ya kuwa somo wa mtoto huyu mwenye umri wa miaka 2. Siku ya kuzaliwa kwa mtoto huyu, msiba wa kuwapoteza mama na pacha ulizuiwa baada ya Daktari Wesonga kumsaidia mama huyu na damu yake.
Hatukuwa na damu kwenye hospitali na tulifaa tusaidie mama kwa haraka. Ilibidi nikajitolea nikatoa damu yangu ambapo walipeleka kwenye maabara wakapima vipimo ambavyo wanapima kuhakikisha haina ugonjwa wote ambao unaweza dhuru mama kama ukimwi, kama hepatitis.
Miaka 2 baadaye, kitendo hicho kingali moyoni mwa Edna Anyango. Hakuwa na namna ya kumshukuru ila tu kumpa mwanawe mmoja jina la daktari huyo.
Nikamwambia sawa, kama ni leo naenda mimi penye umenitoa, nataka unisaidia majina yako yote, huyu mtoto nitaita wewe. Sasa ndio akanipatia majina yake yote na nikaandika kwa huyu mtoto majina yake yote.
Urafiki wao sasa umeimarika huku Daktari Wesonga akitembelea familia hii mara kwa mara.
Mimi huyu mtoto vile dokta alisema anataka akuwe daktari, akaniambia hata kwa school fees atakuwa ananisaidia, chochote chenye nitakuwa ninataka atakuwa ananisaidia.
Ingawa daktari huyu amesifiwa kwa wema wake, yeye anadai kuwa yote aliyoyafanya ilikuwa katika majukumu yake ya kuokoa maisha.
The system might not be, haiwezi kuwa maybe haifanyi kazi kwa vizuri, lakini kuna watu wengi ambao wanajitolea kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata matibabu ambayo inafaa kwa wakati.
Mmoja wa pacha alifariki siku chache baada ya kuzaliwa, lakini Edna ana furaha kuwa ana mmoja wa kumtia moyo na kumliwaza.